Hapa ni Rondo Chiponda, halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, na ni nyumbani kwa hayati Bernard Camillus Membe. Ikumbukwe leo ni siku 40 tangia tumempoteza hayati Bernard Camillus Membe, na ambacho kimeendelea hapa nyumbani ni misa ya wafu kwa ajili ya kumbukizi ya siku 40 za kumpoteza kwake. Na hapa sasa hivi naungana na mke wa hayati Bernard Camillus Membe, Mama Dorcas Membe. Nataka nizungumze naye mawili matatu kufahamu tu yale ambayo anaweza kuzungumza kuhusiana na maisha bila Bernard Camillus Membe, anaishi vipi kwa sasa, lakini na mengine mengi juu ya hali ilivyo kwa sasa. Mama Dorcas Membe, habari ya Rondo Chiponda hapa?
Salama kabisa.
Pole kwa majonzi, lakini pia pole kwa hali ya kuishi bila hayati Bernard Camillus Membe.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie, leo ni kumbukizi ya siku 40 tangu tumempoteza mpendwa wetu, na wewe ndio mke wa Bernard Camillus Membe. Tuambie tu kwanza, hali ikoje kwa sasa hivi hapa ndani ya familia?
Hali kwa familia iko vizuri. Ya despite tu kwamba tuko bado na majonzi na pia kutokuamini kama mpendwa wetu ametutoka, maana yake kifo chake kilikuwa ghafla kidogo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuamini, lakini tunalipokea hivyo hivyo kwa kumtumainia Mwenyezi Mungu. Imebidi tulipokee.
Na labda pengine wewe binafsi umeishi naye kwa muda mrefu mpaka kutoka ile Mei 12. Pengine sasa hivi sasa maisha bila Membe unaweza kuyazungumziaje?
Ya, maisha bila Membe kwa kweli yanakuwa magumu kidogo. Kwa sababu mnajua mkiwa wawili ni wawili tu. Kuna mambo ya kusaidiana, kuna mambo ya kushauriana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuondoka mwenzangu, najiona sasa hivi naelemewa na mambo mengi sana ya kifamilia. Maana ninakuwa sina mtu mwingine wa kunisaidia. Ni mimi mwenyewe binafsi ambaye natakiwa kusuluhisha. Yeah.
Ambayo kwa kipindi cha nyuma mlikuwa mnashirikiana, labda pengine tunaweza kujua angalau mawili matatu ambayo unaona kama mzigo sasa.
Mawili matatu ambayo naona kama mzigo, kwanza ni upande wa majukumu ya kifamilia, kwamba tuna watu ambao tunaishi nao, kumbuka tuna wafanyakazi ambao tulikuwa nao toka wakati kipindi mzee yupo na bado tunawahitaji. Kwa hiyo yeye alipokuwepo tulikuwa tunasaidiana mambo mengi, lakini sasa hivi ni majukumu yangu na mambo yenyewe ambayo niseme kwamba siwezi kuyakwepa, kwa sababu unakuta kuna huduma za labda kuna nyumba za kuangalia, kuna wafanyakazi wa kuwalipa, kuna utilities, sijui niseme nini, maji, umeme na kadhalika, kuna marekebisho, yote sasa yanakuwa yananielemea mimi peke yangu. Yeah.
Na kwenye familia pengine labda tungepata kufahamu wewe mama na hayati amekuachia wale, tujue tu kwanza watoto wangapi ambao amekuachia Bernard Membe,
Mimi na mume wangu tulibahatika kupata watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Cecilia, wa pili Richard, wa tatu Dennis. Lakini mbali ya hapo pia na watoto wengine ambao wa upande wangu na upande wao ambao tumeamua kuwasaidia tu.
ambao unafanya jumla ngapi?
Yaani niseme, siwezi kusema kwa ujumla, naweza nikasema labda wanazidi hata 6. Yaani ukichukua watoto wangu watatu, kuna wengine labda watatu. Na yani watatu plus.
Ambao sasa inakuwa kama ni jukumu lako sasa kuangalia wote.
Yeah, inakuwa ni jukumu langu mimi kuangalia. Mfano kuna mjukuu mmoja tunamsomesha. Kwa hiyo pia mambo ya masuala ya ada na mambo mengine ni jukumu langu.
Sawa. Tukirudi nyuma sasa kwenye tukio la msiba wa Mzee Membe, sipendi kukukumbusha machungu, lakini tungependa kufahamu tu wewe ulipatwa na tukio lile ukiwa katika mazingira gani? Kwa sababu mwanzo hatukupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Mimi nilipata kwa kweli siku mzee anatutoka, mimi nilikuwa naye pale nyumbani. Alikuwa yuko vizuri tu mchana wote mpaka usiku pia alikuwa yuko vizuri. Baadaye ilipofika kwenye saa 10 alfajiri hali ilibadilika, alianza kukohoa sana. Hiyo baada ya kukohoa sana ilipelekea yeye kupata shida ya kupumua. Kwa hiyo nikalazimika kumkimbiza hospitali. Madaktari walijitahidi kadri walivyoweza, lakini baada ya masaa kadhaa alitutoka.
Lakini kabla ya hapo hali yake ya kiafya ilikuwaje?
Hali yake ya kiafya alikuwa yuko okay, except tu kukohoa. Unajua mambo ya kukohoa kohoa ni ya kawaida, mtu unakwenda tu labda kwenye pharmacy unanunua dawa unatumia, lakini hatukutegemea, hakuna mtu aliyetegemea kwamba ingefikia that serious, yeah, mpaka kusababisha kifo chake, lakini ni hivyo tu.
Unajua mpaka leo inaonekana bado ni utata juu ya kifo chake. Hakuna taarifa sahihi ambazo pengine watu wanafahamu kilichomuua Bernard Camillus Membe ni hiki. Labda pengine nyie kama familia mnafahamu.
Sisi, yani hiyo taarifa ya utata mimi kwa kweli siwezi kuizungumzia kwa sababu mimi ninachojua tu ni kwamba alianza kukohoa, akashindwa kupumua, akampeleka hospitali. Baadaye Mungu hakupenda akamchukua. Lakini sina maelezo mengine yoyote labda na wasiwasi mwingine wowote juu ya kifo chake.
Na mlivyopata sasa, daktari alisemaje kwamba kilichopelekea kifo chake ni nini?
Mimi najua tu yani kilichopelekea kifo chake ni hiyo shida ya kupumua, pneumonia.
Kwa ni pneumonia ndo ambayo imemuondoa hai.
Pneumonia, walisijua nani kwamba ni pneumonia. Yeah.
Sawa sawa. Na sawa. Lakini tunafahamu kwamba Bernard Camillus Membe alikuwa na kesi juu ya lile shauri lake na Musiba. Na tulifahamu mahakama ilishatoa hukumu ya ile kesi na kuamuru Musiba alipe fedha, lakini nadhani kabla ya utekelezaji wa ile hukumu hayati Bernard Camillus Membe akatutoka. Pengine tungependa kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Kwa sasa hivi mambo yanaendelea, lakini yote yako mahakamani. Yeah, mahakama ndio wanashughulikia hilo. Kwa hiyo wakishamaliza majukumu yao nadhani ndio tutataarifiwa nini kinaendelea. Lakini iko chini ya mahakama, bado inafanyiwa kazi.
Lakini mahakama ilishatoa hukumu. Mahakama ilishatoa hukumu.
Ilishatoa hukumu. Nadhani tunasubiri tu final, sio sijui nini, final decision.
Final decision kwa maana
Maamuzi, yani maamuzi ya mwisho ya mahakama.
ambayo yataamuaje? Sasa itakuwa ni tofauti na kile ambacho kilitolewa kwenye hukumu.
Kwa hiyo sasa siwezi kujua kwa sababu sijapata majibu ya mahakama mpaka sasa hivi kwamba kitakuwa tofauti na kile kilichotolewa wakati wa hukumu au kutakuwa na mabadiliko kidogo.
Okay. So, lakini kuna mawasiliano yote ambayo yanaendelea kati yenu familia labda na Musiba au familia ya Musiba?
Familia ya Musiba mimi hata Musiba mwenyewe simfahamu. Lakini mimi nadili na wanasheria wangu tu. Wanasheria ambao walianza na mzee na mimi nimewarithi hao hao.
Sawa, tuliache hilo la Musiba. Sasa hivi unaishi bila Bernard Camillus Membe. Labda pengine kipi kikubwa ambacho utakikumbuka kutoka kwake?
Kitu kikubwa nitachokumbuka kutoka kwake ni ucheshi, tuliishi tu vizuri, tuliishi kama marafiki, alafu pia na ukarimu wake labda, na kujali familia, sio familia yangu tu pia na watu wa nje ya familia pia, na upendo mkubwa aliokuwa nao bila kubagua, yani alikuwa habagui dini wala jinsia wala kabila. Yeah, ni hicho.
Kwenye siasa Bernard Camillus Membe unaweza kumzungumziaje?
Kwenye siasa kwa kweli alikuwa yuko vizuri kwenye mambo ya siasa, kwa sababu naona alikuwa na damu ya siasa, yani yeye mambo ya siasa alikuwa na ndoto za mambo ya siasa kuanzia akiwa kijana. Kwa hiyo naona akaendelea nayo hayo mpaka hivi siku za karibuni kabla ya umauti kumkuta. Pamoja na kwamba alikuwa hayuko sana ndani ya siasa, lakini bado alikuwa anatoa ushauri mwingi kwa wanasiasa na mambo kama hayo.
Huku mwishoni tunaweza tukasema alikuwa CCM muda mrefu, akatoka akaenda ACT, mara akarudi CCM. Hii situation hii ambayo kwa amepitia, wewe kama mke wake mlikuwa mnashauriana au ilikuwa ni maamuzi yake tu?
Hapana, tulikuwa tunashauriana. Kwa hiyo alichokuwa anakiamua yeye ilikuwa vigumu mimi kumpinga, kwa sababu ilikuwa inabidi yani letu liwe moja kati yake na yeye, kati yake yeye na mimi, sorry.
Kwa alivyoenda ACT mliama naye
Nilihama naye.
na alivyorudi ukarudi naye.
Nikarudi naye pia.
Kulikuwa na changamoto wakati ule mko ACT?
Hapana, sikuona changamoto. Labda tu kwa kuwa kwa vile tulikuwa tumeshazoea nani kuwa CCM kwa muda mrefu, alafu ghafla unaingia ugenini, kidogo tu labda ni swala la ugeni upande ule mwingine. Lakini nijisikia furaha sana tulivyorudi nyumbani.
Kwamba kule kulikuwa na majuto majuto hivi. Kule kulikuwa na majuto majuto hivi kule.
Sio hiki hivi, yani ni kwamba tu sehemu ambayo ugenini huja kuzoea sana. Unajua ni tofauti na sehemu ambayo yani imekulea toka ukiwa mdogo mpaka unakuwa mtu mzima.
Wengine walisema kwamba alienda kule kwa mpango maalum tu kwenda kudhoofisha upinzani, yani kama hii kuna kweli gani hapa?
Hilo kwa kweli siwezi kufahamu. Sijui. Sijui chochote juu ya hilo.
Na alivyorudi CCM, umesema ulikuwa umefurahi sana. Pengine kwenye siasa huku kuna vitu ambavyo alikuwa anakushirikisha moja kwa moja, yani kwa maana ya kutaka na wewe uwe kwenye uongozi katika nafasi zile za kisiasa, kwamba mke wangu sasa na wewe ni kuingize huku.
Hapana. Hapana, alikuwa anishirikishi, sijui.
Wewe mwenyewe ulikuwa upendi,
Mimi upande wa siasa nilikuwa sio sana. Yeah.
ila ulikuwa unajaribu jaribu,
Nilikuwa najaribu, nilikuwa of course nilikuwa namsupport, lakini unakuta muda mwingi mimi nilikuwa nabaki na familia. Mara nyingi nilikuwa na familia. Kwa hiyo wakati mwingine of course kuna sehemu nilikuwa namsupport, naenda naye, tunazunguka naye, lakini wakati mwingine nilikuwa nalazimika kubaki nyumbani na familia kwa sababu watoto walikuwa wadogo.
lakini haukuwahi kutamani kusema labda mimi niwe mbunge hivi au hata.
Hapana. Hapana, sijawahi kutamani.
Sawa sawa. Na labda pengine katika utumishi wake serikalini, kipi ambacho unaweza kukikumbuka na ukaona kwamba hii ni alama kubwa sana ameiacha hayati Membe?
Katika utumishi wake serikalini, kwa kweli kwenye section zote alizokuwa amepitia ni ule ukaribu tu ya kuwa na wafanyakazi wake na jamii iliyomzunguka, na pia kuwasaidia, alikuwa anasaidia kupromote, kuwashauri watu kama labda kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo, alikuwa ni mshauri mzuri tu. Yeah.
Tukirudi hapa Mtama jimboni huku, labda ushiriki wake kwenye kushirikiana na wananchi wa huku labda ulikuwaje, na pengine sasa hivi inakuwa kama alivyoondoka kama wanakwama, labda ushiriki wake ulikuwaje katika shughuli zote za kimaendeleo za hapa Mtama?
Kwa kweli niseme ushiriki wake kwa maendeleo ya hapa Mtama akiwa mbunge na hata hivi alivyokuwa nje ya ubunge alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni mshiriki mzuri sana wa kuleta maendeleo mbalimbali kwa wanakijiji, kwa watu wa nje. Alikuwa anasaidia watu kwa matatizo mbalimbali, labda ya kiafya, matatizo ya kijamii, na kujenga majengo muhimu kama makanisa, misikiti, bila kubagua dini wala nini. Ameshawahi kupeleka mpaka mahujaji wote wa Kikristo na wa Kiislamu kwenda kuhiji. Yeah.
Nikurudishe tena kwenye siasa kidogo. Kipindi kile alikuwa anawania urais wa Tanzania na alikuwa anatamani sana lakini baadaye akakatwa kule kwenye chama mpaka ikafikia hatua ndo ile akaondoka na nini. Pale hali yake ilikuwaje? Yaani nataka nifahamu tu ilikuwaje kwa unajua mpaka kuhama chama, mtu ambaye amekaa kwenye chama kwa muda mrefu. Mlikuwa mnapitia katika kipindi gani nyakati zile?
Tulikuwa tunapitia tu kipindi kigumu cha kutokuamini yaliyotokea, maana yake hatukutegemea.
Hamkutegemea kwa nini?
Basi tu hatukutegemea kwamba hilo lingetokea kwa mzee.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nchi ya kidemokrasia na masuala ya uchaguzi yanashirikisha watu wengi.
Sasa sijui, lakini niseme tu kwamba hatukutegemea na ilikuwa ni shock kwa kweli. Kufuatana na yeye mwenyewe alivyokuwa anazungumza kwamba sidhani kama kuna kitu kibaya kitatokea.
Kuna kauli ambayo pengine unaweza unaikumbuka wewe ndo unaishi nayo, amekuachia kama mke wake, yani ambayo sasa hiyo wewe kama ndo unatembea nayo.
Kuna kauli moja ambayo alikuwa anapenda kuitumia, anasema what is ours we shall never surrender. Yani sijui nielezeje Kiswahili kwamba chochote kilichopo kama ni cha kwetu, yani hatutakubali kituponyoke, sijui niseme ya
Kwa hiyo hicho bado unaishi nacho.
hicho bado naishi nacho.
Na kweli haikuwa ni rahisi kuponyokwa na chochote.
Haikuwa rahisi. Yeye akishafanya maamuzi yake ilikuwa ni ngumu sana kurudi nyuma. Yeah.
Sasa mbona CCM alirudi?
Sijui.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi labda tumalizie. Tumefanya misa ya kumbukizi ya siku 40 ya kifo chake. Nini ambacho kinaendelea kama familia hapa nyumbani?
Kinachoendelea kama familia hapa nyumbani, of course labda kutakuwa tu na majumuisho labda ya kukutana kifamilia, and then baada ya hapo kama ulivyosikia tutakuwa tunasubiria shughuli ya tarehe 29 hiyo ya uzinduzi wa kanisa. Yeah.
Sawa sawa. Una kauli yoyote kwa wanamtama labda na viongozi wa serikali kwa ujumla juu ya namna alivyomuenzi hayati Bernard Membe na hiki ambacho kimeendelea?
Yeah, mimi kwa kweli niseme, yani kwa niaba ya familia natoa shukrani nyingi sana kwa serikali yote kwa ujumla ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi walivyobeba msiba huyu nani wa baba kuanzia siku ametutoka mpaka siku ya kumpumzisha na mpaka siku hii ya leo. Kwa kweli viongozi wengi wamekuwa supportive sana, wametusapoti sana. Hata baada ya kumzika mzee, watu wamekuwa wakija kule nyumbani. Mama alishakuja, alitenga tena muda wake akaja nyumbani tena kuja kunipa pole. Akina Mheshimiwa Jaka, familia ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete nayo haijarudi nyuma toka kipindi kile, wamekuwa wakija kutusalimia, kutufariji na viongozi wengine wa chama na serikali. Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana kwa muda wako na naamini uko vizuri sasa hivi, ingawa sio kwa kiasi hicho, lakini naamini utaendelea kuwa sawa na mambo yataenda vizuri hapa nyumbani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa support yenu pia ya kuja kutufariji na kujumuika nasi kwenye hatua ya mwisho ya kumbukizi ya marehemu.
Nakushukuru mama.
Asante sana.